Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kwa hiyo sisi ni kazi yetu ni kuwapokea tu, na niwahakikishie tutawapa ushirikiano wa kutosha kabisa. Kile mnachohitaji mtakipata. Si halmashauri ya kwanza kuja kujifunza, ziko halmashauri nyingi sana zimekuja kujifunza hapa. Hata Dar es Salaam yenyewe imekuja kujifunza hapa namna ya ujenzi wa stendi mliyoikuta pale. Hata Dodoma wenyewe makao makuu wameshakuja kujifunza hapa. Lakini ziko halmashauri nyingi zimekuja kujifunza hapa, na sisi tunasema Manispaa ya Morogoro ni chuo cha mafunzo kwa wanasiasa na wataalamu wa halmashauri hizi. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba kile mnachohitaji hapa mmeshafika. Tutawapa ushirikiano wa kutosha, na msisite kuuliza mahala popote ambapo mnadhani kwenu nyinyi mtahitaji kujifunza. Yako maeneo mengi ambayo mengine ni mapya, mengine ya zamani. Yako majengo mengine tumefungua juzi tu ya kiuchumi, tumefungua na Mwenge juzi. Kwa hiyo bado mkipenda nako tutawapeleka. Bahati nzuri zote ziko hapa hapa mjini. Kwa hiyo niwahakikishie tutawapa ushirikiano wa kutosha, ni nyinyi. Lakini kwa ujumla wake manispaa ya Morogoro wananchi wake ni wakarimu sana, lakini pia ni wakulima. Nadhani mnajua kama Morogoro ndiyo ghala la chakula. Nina uhakika mkirudi Zanzibar hamtarudi kama mlivyokuja. Kwanza mtakuwa mmeongezeka kwa kilo, lakini bado nina uhakika mtarudi na vifurushi vya kwenda kutoa zawadi kwa maana ya chakula. Mtu yeyote ukimpa chakula hata kusahau milele kuliko ukimpa kitu kingine chochote kile, lakini chakula kinaheshimiwa sana. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha sana, na kwa ujumla usalama uko wa kutosha, na kama nilivyosema Morogoro ni pazuri pazuri sana. Kila mtu anayefika, wengi tunaofika Morogoro huwa haturudi, lakini sitarajii nyinyi kama hamtarudi, nyinyi mtarudi. Lakini mkiona mmeemewa huwezi kurudi, sisi tuko tayari kuwapokeeni. Karibu sana. Baada ya maneno haya.